Ninaendelea kuwasihi wakuu wa taasisi kutumia mifumo hii kuboresha usimamizi ndani ya taasisi zenu. Sipendezwi majukumu ya kitendaji ya wakuu wa taasisi mengi unakuta yanakuja kwenye deski ya waziri. Mimi kazi yangu ni oversight, sio shughuli au majukumu ya kiutendaji. Sasa kwa sababu wakati mwingine mambo yanakuwa yaendi huko kwa wananchi, unakuta mambo ya kiutendaji mengi yanakuja kwa waziri. Hii inabidi tuireverse. Hii inabidi tuireverse na mtumie mifumo hii katika kuleta ufanisi na weledi ndani ya taasisi zenu. Kwa vile tumepata tool, sitarajii hiyo hali ya kubackfire. Mambo mengi yanakuja deski yangu na wakati watendaji mpo, tumewaamini kusimamia hizo taasisi, lakini mambo mengi unakuta yanakuja kwa waziri, kwa katibu mkuu. Hii trend naona haina afya. Sasa jambo hili naona liko upande wa TEMESA. Mtendaji mkuu tuliongea juzi, watu wako huko kwenye kanda, kwenye mikoa, kama bora uje kwa katibu mkuu ukisema huyu hatufai aondoke, kuliko kukaa nao alafu tunaona kunakuwa kuna mapungufu kule, mwisho wa siku mzigo utakuelemea wewe. Na nimekuambia mara nyingi, kama unahitaji usaidizi ongea na katibu mkuu ili tuweze kuchukua hatua, lakini tunataka kuona TEMESA ambayo ina perform kwa wananchi. Kesi ya Tanga imeisha.
Mheshimiwa Waziri, kesi ya Tanga ni almost imeisha, tunategemea kivuko kianze huduma leo.
Almost imeisha manake nini?
Na tulikuwa tunaziagiza kutoka Dar es Salaam, zilifika jana Jumapili. Kwa hiyo leo lazima wazifunge, wamalize, wafanye testing, wawaite TASAC, wakithibitisha ndio kivuko kianze kazi.
Sasa parts, katibu mkuu, jambo hili limeendelea zaidi ya kama siku 10. Lakini sasa kama ni parts ziko Dar es Salaam, Tanga, ni masaa mangapi? Nilifika mahali nikakwambia mtendaji mkuu nenda mwenyewe. Ilikuwa ni tarehe zipi hizo?
Ilikuwa Ijumaa tarehe 13 nadhani, tarehe 13.
Ijumaa. Ehe. Ukaenda mwenyewe na mimi nikadhani mambo yako shwari. Siku 3 zimepita, mambo bado. Leo hii naulizia parts zinatoka Dar kwenda Tanga. Tanga pana umbali gani?
Mheshimiwa Waziri, matengenezo ya ukarabati wakati mwingine hata mafundi wetu hawana majibu ya right away. Kwa hiyo siku ile uliponiagiza nilikwenda. Siku ya pili yake Jumamosi tulishinda pale, walifanya diagnosis, wakashughulikia ile, hawakuweza kupata conclusively issue ilikuwa nini, kwa sababu kivuko kilikuwa kinatembea alafu kinapunguza moto. So tulifanya by Jumapili tukawaita wenzetu wa Mantrac, wakaja na diagnosis machine za kwao, na wenyewe tukafanya ile screening ya tatizo ni nini. Imechukua muda mpaka I think 2 days za kuwa nao ndio wakaweza kufigure out kwamba okay, hapa kuna vitu vya kubadilisha kabisa. Kuna some sensors zinaonekana diesel ilikuja ilichanganya na maji, kwa hiyo kuna some sensors zilibidi zibadilishwe. So walipogundua hiyo ndio tukaagiza hivyo vitu. Kwa hiyo havikujulikana mwanzoni, ilikuja kujulikana by those days. Lakini timu yetu ipo, mafundi wako pale, lakini na meneja wa kanda naye amepiga kambi pale. Kwa hiyo tumelipa uzito unaostahili, mheshimiwa.
Katibu mkuu, ili nakuachia wewe, lakini TEMESA tunaona mikwamo mingi kwenye, yani kunakuwa kuna kubahatisha kwingi badala ya kufanya proper diagnosis na kuintervene wakati sahihi mahali sahihi. Hii Tanga yani napigiwa simu kila siku, lakini spare mara imefatwa, nyingine imepelekwa, imegundulikwa kuna nyingine, yani na sio Tanga peke yake, ni maeneo mengi ya vivuko. Kwa hiyo kama nadhani katibu mkuu angalie, tufanye MRI kwenye capacity za TEMESA na upande wa ufundi na nini, tuangalie nini kifanyike. Hatuwezi kuendelea hivi.